Barabara kabisa mtazamaji, basi ndio tunaanza taarifa za KTN leo kwa guu baya siku ya leo baada ya watu sita kuuguza majeraha baada ya kuvamiwa na washukiwa wa genge la wahuni katika vijiji vitatu vya Malaha, Lugulu na Wenyila katika kaunti ya Bungoma usiku wa kuamkia leo. Inaaminika genge hilo linawashambulia watu ambao ni mashahidi kwenye kesi ya mauaji ya Bungoma iliyotazamiwa kuanza leo na nyingine wiki ijayo. Kulingana na mwanahabari wetu ukanda wa magharibi ya Kenya Robert Wanyonyi, mshukiwa mmoja mkuu amekamatwa na ameanza kuwasaidia polisi na uchunguzi.
Hali ya usalama katika kaunti ya Bungoma inaendelea kuzorota baada ya genge kuvamia vijiji vya Malaha, Lugulu na Wenyila, Webuye Mashariki usiku wa kuamkia leo na kuwajeruhi watu sita. Kulingana na raia, genge hilo lenye idadi ya wahuni kati ya 15 hadi 20 liliwavamia na kuwapora na kuwaumiza waathiriwa.
Walikuwa wakiitana Kopilo, Kopilo, soja, soja. Sasa hiyo harakati wakanipiga.
Barabara imepita tu karibu, natoka na tochi inamulika kabisa. Na mimi nauliza, sauri gani hapa? Sijamaliza kusema namna hiyo, nasikia tu panga tap.
Baadhi ya waliojeruhiwa walikimbizwa hospitali kuu ya wilaya ya Webuye huku hali yao ikisemekana kuwa mahututi. Tulipofika katika hospitali hiyo, madaktari walikuwa kwenye heka heka za kuwahamisha majeruhi hadi katika hospitali kuu ya Moi mjini Eldoret kwa matibabu zaidi. Mashambulizi haya yanajiri wakati boma la shahidi mkuu katika kesi ambayo aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu katika kaunti ya Bungoma Bwana John Simiyu aliyeuawa kwa kukatwakatwa katika mashambulizi ya mwaka jana lilipovamiwa hiyo jana, huku genge hilo likiwa na nia ya kumwangamiza shahidi huyo.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu Human Rights Watch wametoa ripoti, na hiyo ripoti iko na mkononi mwa serikali wa implement, kwa maana ripoti inasema kuna wanasiasa waliohusika kwa haya maneno.
Ni eneo ambalo vilevile lilishuhudia mauaji ya kinyama ya mama na binti zake watatu wiki moja lililopita. Lakini licha ya matukio haya yote, viongozi kutoka eneo hilo wamenyamazia swala hili la utovu wa usalama.
Tuliwapigia kura watusaidie kuanzia kwa ulinzi, kwa sababu nakuwa mzima ndio hao wanatulinda. Sasa wakiua hivi watalinda nini?
Kweli hawatusaidii hata kidogo. Shida ikipatikana wanajaribu kuepa, kama vile hii kitendo kimetendeka wakati wa matanga, kama mtu amekufa ndio wanakuja kupika siasa.
Katika ripoti ya shirika la Human Rights Watch iliyotolewa wiki jana na kuangazia mauaji kaunti za Bungoma na Busia mtawalia, hasa baada ya uchaguzi mkuu, wanasiasa na magenge walihusishwa na mauaji, huku ripoti ikipendekeza polisi kuwachukulia hatua.
KTN waliweza kutuonyesha vile hii kazi inapangwa hata mpaka Lake Victoria. Na maaskari polisi hawajafuatilia intelligence kujua hiyo ripoti ilifika namna gani. Mpaka wa leo hatujapata ripoti yoyote.
Hospitali zimebakia kuwa makazi ya wengi ambao wameshambuliwa na kujeruhiwa na magenge ya majambazi katika sehemu kadha katika kaunti ya Bungoma. Na wakati mashambulizi haya yanapozidi kuongezeka, raia wamebakia na swali moja. Je, viongozi wao wako wapi? Na mchango wao kwa kuimarisha hali ya usalama katika eneo lao ni upi? Nikiripotia KTN leo kutoka katika hospitali kuu ya wilaya ya Webuye, mimi ni Robert Wanyonyi.
Na mtazamaji, hiyo ndio hali halisi kutoka sehemu za kaunti ya Bungoma, taarifa ambayo tumekuwa tukifuatilia tangu asubuhi, na bila shaka serikali itachukua hatua. Tukiachana na hayo, serikali imepitisha mapendekezo ya bajeti ya kipindi cha mwaka 2014-2015 kufuatia mkutano maalum hapo jana. Haya yanajiri siku mbili tu kabla ya tarehe ya mwisho ya 30 mwezi wa Aprili ambapo mapendekezo hayo yatafikishwa bungeni ili kujadiliwa. Baadhi tu ya yale mambo ambayo yamepewa kipaumbele ni shilingi bilioni 10 kutengewa huduma ya vijana kwa taifa NYS, kutengwa kwa shilingi bilioni 51 ujenzi wa miundo msingi kama vile barabara, shule na viwanja vya ndege, na shilingi bilioni 5.5 kutengwa kuimarisha sekta ya biashara za kutengeneza ngozi na nguo. Mohamed Mahmud ana taarifa hiyo.
Kila mwaka idadi ya Wakenya wanaoendelea kutafuta ajira inazidi kuongezeka, huku bidhaa muhimu ambazo Kenya inaweza kutengeneza na kuuza ughaibuni zikinunuliwa kutoka mataifa ya nje, jambo ambalo wachanganuzi wa uchumi wanasema linaathiri pakubwa uchumi wa taifa.
Ukiangalia ni nini inafanya Wanjiku awe anasikia amefinyiliwa sana na watu, ile vitu tatu kubwa sana ni maji, ile ingine ni matibabu ya Wanjiku, yani health, na ile ingine ya mwisho ni security.
Katika pendekezo ya bajeti ya mwaka 2014-2015, serikali imetenga shilingi bilioni 5 kwa huduma za afya.
Ukienda maeria kama tuseme Northeastern, Mungu amesema area kama Turkana amempatia maji. Sasa tunatakiwa tujiulize hii maji itafika kwa watu siku gani? Kwa sababu maji yenyewe mumeambiwa na Mungu iko huko chini. Kwa hivyo mtatoa mpeleke kwa manyumba lini?
Katika kipengee cha 221 sehemu ya kwanza, katiba inamtaka waziri wa fedha kufikisha bungeni mapendekezo ya bajeti na matumizi ya serikali kuu ya mwaka angalau miezi miwili kabla ya mwaka wa kifedha kukamilika.
Asanteni sana.
Serikali imependekeza kutoa takriban hati miliki za ardhi milioni 3 na kuweka sajili ya ardhi na usajili wa makampuni katika mfumo wa kidijitali.
Ile tunaita taxes, yani makodi kama VAT ama makodi kama PSU1, ile inafanya maisha yako iwe ngumu kidogo. Inakuja kwa sababu mimi kama serikali kuna pesa nataka ya kufanya kazi ingine, na ile kazi moja kubwa serikali inafanya ni kulipa mishahara.
Katika kipengee cha 221 sehemu ya 5 ya katiba, kamati ya kupitisha mapendekezo ya bajeti itawahusisha wananchi kutoa mapendekezo yao na kuongezwa katika bajeti kabla ya kufikishwa bungeni. Pendekezo moja ni kupunguza kiwango cha malipo kwa wafanyikazi wa umma na safari za ughaibuni, huku Wizara ya Fedha ikisema takriban shilingi bilioni 27 hutumiwa vibaya. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Changamoto kubwa inayoathiri utoaji wa huduma katika sekta ya afya humu nchini, mtazamaji, bila shaka ni umaskini. Ni 10% pekee ya Wakenya ambao wana uwezo wa kupata huduma ya matibabu kupitia kwa bima. Lakini hali hii huenda ikabadilika hasa baada ya uzinduzi wa kampeni ya afya kwa wote mapema hii leo. Uzinduzi huo umetekelezwa kwa ushirikiano na Wizara ya Afya, hazina ya NHIF miongoni mwa wadau wengine katika sekta ya afya nchini.
Huku idadi ya Wakenya ikizidi kila uchao, pamekuwa na pengo kuu la kuboresha huduma za afya humu nchini, ikisemekana kuwa kadri Wakenya 20% hawana uwezo wa kupata huduma za afya kutokana na umaskini. Hata na wale walio na bima za afya kupitia mashirika mbalimbali, imekuwa kibarua kikuu kupata huduma adimu. Mathalan, inakisiwa kuwa 43% ya wale wanaojifungua hupitia mikono ya wakunga au hata wataalamu sahihi. Serikali ikipania kuimarisha hali hii.
With this, we believe that we shall achieve some of the targets which we set ourselves. And this is to ensure that we increase the people covered under insurance from the current 4 million to 25 million Kenyans in the next 2 years.
Bima ya kitaifa ya afya NHIF ikitarajiwa kuboreshwa, wengi wamelalama kuhusu faida zake, haswa pale mgonjwa anahitaji matibabu ya haraka na wala sio ya kulazwa hospitalini.
If it was possible, could we please have an outpatient thing? Because by the time you get to be admitted so that the insurance fund can help you, sometimes it's even too late. Most Kenyans don't reach that point. And if you do, it is a bit too late.
Asanteni sana.
Imejigamba kwa kujiita serikali ya kusema na kutenda. Wakenya wangali wanataabika kupata hospitali au hata zahanati, huku baadhi zao zikiwa umbali wa kilomita 5 kwa uchache. Je, vifo vya akina mama wanaojifungua vitapungua na hali ya afya kuboreshwa? Saida Swaleh, KTN Leo.
Mtazamaji, twende kwenye yale makala ambayo tunaanza leo na tutakwenda nayo hadi siku ya Ijumaa. Iwapo ungepewa fursa ya kazi ya mwenzako kwa saa moja tu, je, ungeliweza? Ndio jambo ambalo tunaliangazia wiki hii yote katika makala yetu spesheli ya Labor Day.
Na leo tulitaka kujua kama sauti ya mtangazaji maarufu nchini Kenya Leonard Mambo Mbotela ingekuwa na mvuto ulio nao katika mazingira tofauti na yale ambayo tuliyomzoea ya utangazaji. Mashirima Kapombe alimpa jukumu la kuuza nguo katika soko la Gikomba hapa Nairobi, na ameandaa taarifa hii ya kwanza katika makala ya Jasho Langu.
Kwenda pale Kadenge, Kadenge anampigia.
Ni sauti na sura ya kufahamika ambayo imetoa matangazo kwa Wakenya kwa zaidi ya miongo miwili.
Je, huu ni ungwana? Hii ni idhaa ya
Sauti ambayo wengi wameisikiza kutokana na ushauri unaotolewa. Lakini kama sauti hii ingesikika kwengine katika mazingira tofauti, je, ingekuwa na mvuto ulionao? Katika soko la Gikomba jijini Nairobi,
50 50 50 50, tumpelekee dada nyumbani.
wachuuzi wanaendeleza biashara zao, kila mmoja akijaribu kuwavutia wateja kwa njia yake.
Na kuna wengine 50 50 50 50, tumpelekee dada nyumbani, atafurahi kweli kweli, atajua kwamba ana boyfriend ama ana bwana.
Na leo mtangazaji Leonard Mambo Mbotela alikubali mwito wa sisi kumweka katika mazingira tofauti na yale aliyoyazoea.
Kuna wengine haya, angalia hii maridadi kweli kweli bwana.
Hapa anajaribu kunadi nguo kwa kutumia sauti yake, lakini sio ile tuliyoizoea.
Huyu
Hii ikiwa ni sauti tofauti kabisa ya kibiashara.
50 tu, laini nyeko hapa maridadi, bei, rangi yake maridadi.
Kwa takriban saa moja, Mambo Mbotela anauza nguo kwa wateja waliofika hapa.
Unapozungumza na wateja pia wajua ile pia inavutia, lakini ukiwa unasimama tu uko dar namna hii, nani atakayenunua bwana? Mpaka uwe na mashamsham kidogo uvutie wateja.
Japo kuna wateja wanaoshangazwa na kuwepo kwa Leonard Mambo hapa,
Na hiyo yapendeza sana hiyo hata mimi nimeipenda hii.
hakuna anayejizuia na wanaendelea kuchagua huku akiendelea kuwasisitizia uzuri wa nguo wanazouza.
Akibageni sana, nitajaribu asibageni sana, maanake kusema kweli, kwa mfano shilingi 50 bwana, utabagenije? Maanake hiyo 50 ni rahisi zaidi. Ukienda kwingine wanaanza na 150, wanaanza na 200. Hata yeye mwenyewe ukimtajia 50 haamini, anafurahi. Wataka kirinda, wataka
Wauza nguo wanaofanya kazi hapa wanafurahishwa na jinsi Mambo amejumuika nao leo
mpaka niko hapa sasa, niko hapa ndugu yangu.
na kujaribu kufanya wanachofanya kila siku.
Tumefurahia sana, hata tungesema muwe mkija siku nyingi.
Waendelee tu kufanya hii kazi, wasaidie watu bado.
Baada ya saa moja ya kuuza, Mambo anatueleza yale mambo ambayo yanahitajika kufanywa hapa ili kazi ya mchuuzi wa Gikomba iwe rahisi.
Naona pembamba mno pia, kama wangeweza kupanua kidogo vioski viwe na upande huu na upande ule, kuna nafasi nzuri pia ya wateja kupitia, na pia vile vile wauzaji wenyewe pia waweze kuleta bidhaa zao kwa njia ya urahisi.
Na kwa vijana wanaolalamika kuwa hakuna kazi, wosia wake ukawa huu.
Kazi za mikono zipo. Kwa mfano kama hii ni kazi, badala ya kwenda kungojea watu kupiga ngeta, kuwapiga ngeta ama kuwaibia na mambo kama hayo, kusimama barabarani hovyo sababu hakuna kazi. Hii pia ni kazi bwana. Sasa gani imekupendeza nikuonyesha?
Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa Leonard Mambo kutumia sauti yake kufanya kazi tofauti na aliyoizoea, na hata tulipomaliza kupiga picha alikuwa na mtazamo tofauti wa kazi ya kuuza nguo.
Yaani naonyesha na mimi pia nikija nikimaliza ile kazi ninayofanya sasa, bila shaka nitakuwa na kijibanda kama hiyo, kioski kama hiki cha kuweza kuuza. Katopu kazuri hapa.
Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imepata pigo baada ya ombi la kutaka kufutiliwa mbali makamishna 9 ambao walioendesha uchaguzi wa mwaka jana kutumwa bungeni ili kumshurutisha rais kuifutilia mbali tume hiyo. Ombi hilo pia linataka kuchunguzwa kwa makamishna hao pamoja na taratibu zilizofuatwa katika utoaji wa zabuni. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Robert Buke na Wakenya wengine walifika katika majengo ya bunge kwa lengo la kufutiliwa mbali kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC kupitia bunge. Wanataka bunge limshurutishe Rais Uhuru Kenyatta kuunda tume itakayowachunguza makamishna 9 kwa vigezo kuwa kulikuwa na hitilafu katika uchaguzi wa mwaka jana, kando na kupigwa msasa kwa taratibu zilizofuatwa katika utoaji zabuni.
Incompetence in the management of the 2013 elections. There is a good cause for The president to establish a tribunal to investigate those members with a view really to remove each and all of the 9 commissioners of the IEBC.
Akipokea ombi hilo, mbunge wa Suba na wenzake waliwataka wenzao kuchanganua ombi hilo kwa makini bila ya kujali chama na tofauti zilizopo.
We have made it very clear also as CORD Coalition, and we want to thank the petitioners for being pragmatic enough, for being patriotic to this country, to help us clean the mess that keeps on recurring in this country. And I hope this time we will get commissioners who will not betray Kenyans.
The cancer this country is suffering from is among its ethnicity and also bad elections. We never conduct any good elections in our country.
Wiki jana mirengo ya Jubilee na CORD wamekuwa wakitupiana cheche za maneno jinsi uchaguzi wa mwaka jana ulivyoendeshwa, na sasa bila shaka kivumbi zaidi kinasubiriwa pindi tu ombi hilo litakapofikishwa bungeni. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Timu ya Kenya ya raga ya wachezaji 15 maarufu kama Tusker Simba ilirejea nchini hapo jana jioni kutoka Africa ya Kusini. Kenya ilipoteza mechi 6 huku ikishinda moja pekee dhidi ya Eastern Province Kings kwa alama 17-10. Kenya ililazwa na timu kama vile Southwest District Border Bulldogs, Boland Cavaliers, Western Province Sharks na mechi yao ya mwisho Jumamosi dhidi ya Toyota Free State kwa alama 10-77 katika uwanja wa Free State mjini Bloemfontein. Na kwa mujibu wa shirikisho la raga nchini, timu hiyo ilikuwa inatumia mchuano huo kwa maandalizi ya dimba la dunia mchezo huo wa mwaka ujao.
You guys, you did the whole country proud, and you proved that you are equal to the task, and you have laid the foundation for yourselves to qualify for the World Cup, England and Wales next year. And you have shown the best in the world that we have got something and we can compete with the best in the world.
You who have now spent 2 months out of the country training slightly different methods, you've got a different attitude. The challenges you will pose within the clubs when you go back, which means that by challenging what those who you left behind, you're raising the standard with which the game must be played.
Serikali ya kaunti ya Murang'a kumradhi, inapania kujenga uwanja wa kimataifa utakaohimili idadi kubwa ya wanariadha wanaochipuka kutoka eneo hilo la kati. Gavana wa kaunti hii Mwangi wa Iria alizindua mpango huo mapema hii leo, huku akidokeza kuwa atachukua miaka miwili hivi ama utachukua miaka miwili hivi uwanja huo kuwa tayari.
Mipango ya kujenga uwanja wa Murang'a inazidi kushika kasi na kaunti hii sasa imezindua mipango yake huku ikipania kujenga uwanja unaotarajiwa kuwa wa kisasa. Na uwanja huu unatarajiwa kuwa tayari baada ya miaka miwili hivi kulingana na gavana wa kaunti hii Mwangi wa Iria.
We are also encouraging neighbors here to put up residential areas, hotels for that purpose, so that when people come here for training, they are accommodated.
Mbio za Ndakaini zimefanya kaunti hii kupata umaarufu, japo changamoto zimekuwa ni kutokuwepo kwa uwanja wa hadhi. Wengi wa wanariadha wamelazimika kupiga lundi hadi maeneo mengine kujifua. Aidha, uwanja huu utakuwa una mvuto kwa wanariadha humu nchini, hali kadhalika wa kimataifa.
In making sure that this becomes one of the best international training camps in this country.
Hata hivyo, changamoto katika mipango hii ni kutowiana kati ya serikali na wafadhili wa kibinafsi. Kaunti zingine zilizoboresha ama kujenga viwanja vipya ni Machakos na Meru, hali kadhalika uga wa Moi wa Kisumu. Kisumu ulitarajiwa kuwa mwenyeji wa baadhi ya michuano ya Gor Mahia, lakini uga huu bado haujakuwa tayari na malumbano na minunguniko imekithiri. Sasa ni maandamano ya hapa na pale kujaribu kutafuta suluhu ambayo inaonekana kuwa kitendawili kisichopata mteguzi. Hassan Juma, KTN Michezo.
Mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada. Asante tu sana kwa kutazama taarifa za KTN Leo. Tumepata maoni mingi tu kupitia mtandao wa kijamii wa @KTN Leo na pia @AliManzu kuhusiana na makala ya Jasho Langu. Kesho yataendelea na wiki hii yote. Kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa za KTN Leo, sina budi la kusema asante sana. Kwa heri, tukutane kesho.